Kupandisha ushuru, Bwana Zakayo na watu wake wa bottom up. Tuliambia Bwana Koome, uliua vijana wetu kwa maandamano yetu na Baba na Azimio, lakini utaajibika na Koome utakoma kuwa Inspector Jenerali usipoheshimu haki za Wakenya. Alienda hakuenda? Koome alikoma hakukoma? Leo tuambie Inspector Jenerali Kanja, usipotii sheria, uheshimu katiba na haki za Wakenya, utakoma kwa Inspector Jenerali. Sawa sawa. Leo pia tuko hapa kuambia Bwana Ruto, yeye ameanza kufungua mpaka wa Kenya na Somalia. Kuna sababu tulifunga mpaka ule tukiwa na Mwai Kibaki, sababu kulikuwa na tishio ya usalama wa taifa letu. Al-Shabaab are still a threat to the people of Nairobi and the people of Kenya. Lakini sababu anataka kutoa watu nje eti waje wajisajili hapo wachukue kura, ati ajaze kikapu chake, anahatarisha Wakenya. Hiyo mtakubali kweli? Hilo ni jambo tunamwambia. La pili, ameona vijana Gen Z wamekataa mambo yake. Leo tuambia usitoe kura nje. Kuna Gen Z hapa Nairobi? Gen Z mpo? Kuna Gen Z Nairobi? Hebu nione maGen Z wa Nairobi. Gen Z, mwezi huu wa tatu tuko tunasukuma IEBC kufanya mass voter registration. Kama kuna Gen Z yoyote Nairobi, kabla Ruto hajatoa watu Somalia, tunataka Gen Z nyote mjihami na ID card na kura. Mko tayari? Mko tayari tutimue huyu jamaa? Hebu nione Gen Z mnaosema mko tayari. Na Kasongo asiwadanganye, ameanza kupeana pesa ya Nyota, eti anaenda mwenyewe kupeana pesa kwa vijana ili vijana wampigie kura. Vijana wa Nairobi, vijana wa Kenya, mnisikize vizuri. Pesa ya Nyota sio pesa ya Ruto. Pesa ya Nyota.